Wambilianga. Unaenda wapi? Chazi kama ni ya mimi. Wambilianga. Yaani Wambilianga maisha imekufikisha hapa. Ndugu yangu nilikwambianga silenzi, soma na bidii, unaanza kusema ati oh, baba yangu ndiye alijenga shule, sina haja na kusoma. Sasa hiyo ona venye unateseka, ulimwengu imekutwanga mpaka hata ona ulifunjika mkono. Ina papa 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 papa.
Wewe wacha ujinga. Ah, sipati wacha ujinga bana.
Wambishi. Wambishi. Kucha hapa na hii mkono yako kilema. Wambilianga mambo. Guys, msaidie huyu kijana alikuwa mchinga kwa darasa, mchangie pesa. Ileta hata hii kofia. Wewe Wambilianga nilikwambia soma kwa bidii huku sikia. Eh? Saa hii unaomba omba, umekaa omba omba area.
Sipati wacha madharau. Wacha madharau ndugu yangu.
Madarau kitu gani?
Hii ni kipato changu.
Hata mkono yenyewe ilifunjika inatiemba tiemba. Wacha ujinga Wambilianga, ngoja nikwambie. Toka kwa hii soko uende utafute kazi ya kufanya. Uze hata suruali za wamama ama uze nini? Makamisi ama paika.
Hii ni biashara ya aibu.
Sasa hii yenye unafanya hizi ya aibu. Kutembea ati guys, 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 acha nikuwe kama Wambilianga sasa. Hebu tuende. Guys, tusaidieni.
Acha utapigwa kiboko wewe siku moja.
Weka hapa 100 hata 20.
Ndugu yangu nifanyie mzuri. Ndugu yangu nifanyie mzuri. Sasa hizi ni nini?
Guys, mchangie huyu madam. Weka hata hapa shilingi 10.
Sipati ufanyie, hii ni madharau.
Kwenda huko, hauna maisha.
Ndugu niachia hata 10.
Na kuachia 10 nilikwambianga soma kwa bidii, utaka kusikia kukauka mtomo. Wakati wa lunch time wewe uko kierere, utaka kusoma ku revise. Watu wanarudi kwa darasa prep, si kazi ni kwenda nyumbani, hatunaenda kuchunga ng'ombe.
Sasa ama kweli nyani haoni kundula, wewe kulonyi kwako umefunga na nini?
Wewe kwenda huko.
Bwana Yesu ninakuomba unichunguze, chunguza Bwana.
Mutu jisaidianga vile.